Katika vipindi vya unajimu wa nyota, mimi ni Mnajimu Kuluthumu na Siri za Nyota, na ukitaka kuingia katika chaneli yetu ya YouTube kujifunza mambo mbalimbali ya kinyota au ya unajimu, utaandika Mnajimu Kuluthumu na Siri za Nyota, utapata mambo mbalimbali, utajua mafusho yako, utajua masaa yako mazuri, utajua nani adui yako kinyota, na utajua masaa yapi si mazuri na yapi ni mazuri. Kwa hiyo siku ya leo nataka nikupe mbinu ya kutumia namba ya bahati. Nimepata simu nyingi sana za watu mbalimbali nje ya nchi, ndani ya nchi, wilaya mbalimbali, wakiuliza wanaweza kutumiaje namba yao ya bahati. Sasa huu ni wakati wako wa kututegea sikio na kuweza kujua namba ya bahati utaitumiaje. Kama wewe jina lako linaanzia na L au X, nyota ya samaki, namba yako ya bahati ni namba 3. Namba 3 utaitumiaje? Namba 3 ni namba ya bahati, namba 12 ni namba ya bahati, namba 21 ni namba ya bahati. Namba 30 ni namba ya bahati, 300,000 ni namba yako ya bahati, 3,000,000 ni namba yako ya bahati, 2,100,000 ni namba ya bahati, 200,000 na yani namba yoyote utakayoijumlisha ikawa 3, ile ni namba ya bahati ya watu wa L, X au nyota ya samaki. Na kama wewe herufi yako ni KW, nyota ya ndoo, namba yako ya bahati ni namba 8. Utafata mtiririko, namba 8 ni namba ya bahati, 800 ni namba ya bahati, 8,000 ni namba ya bahati, 17,000 ni namba ya bahati, 26,000 ni namba ya bahati, namba 44 ni namba ya bahati. Kumbuka pia hizi namba za bahati unaweza ukazitumia katika kukata tiketi za mabasi, tiketi za ndege, unasafiri. Kwa wale wanaofanya booking, naomba uniwekee namba fulani. Yule anaweza asijue, lakini wewe unakuwa unajua hii namba, kwa nini umemwambia aniwekee namba 44, au kwa nini nimwekee namba 8, au kwa nini aniwekee namba 17, namba 26 vile vile, na namba yoyote utakayofanya mahesabu kaijumlisha ikatoka namba 8. Na kama wewe ni nyota ya mbuzi au JV, vile vile namba ya bahati ni namba 8 kama ambavyo inatumika kwa nyota ya ndoo. Kwa mtiririko huo huo vile vile namba 8 kama nilivyoelezea. Na vile vile kama wewe ni nyota ya mshale au IU, unatakiwa utumie namba ya bahati namba 3 kama ambavyo inaweza kutumika kwa nyota ya samaki. Namba 3 ni namba 12 ni namba ya bahati, namba 3, namba 30, namba 300. Na vile vile hizi nikisema 300,000, 3,000,000 ni mahesabu ya mitaji ya biashara. Unataka kuanzisha mitaji yako ya biashara, unaweza ukatumia hii namba yako ya bahati. Na vile vile kama wewe herufi yako ni HT au nyota ya nge, namba yako ya bahati ni namba 9. Namba 9 utaitumiaje? Namba 9, 900, 9,000 ni namba ya bahati. Namba 27 ni namba ya bahati. Yaani namba yoyote utakayojumlisha, namba 45, 54 ni namba ya bahati. Ninapoelezea hivi, wale ambao ni wepesi wa mahesabu wanakuwa wanaelewa kabisa namaanisha nini, kwa nini nasema hizi namba. Na vile vile kama we ni GS au nyota ya mizani, namba yako ya bahati ni namba 6. 6,000, 600, 6,000, 1,000, 6,000,000, bilioni 6 na kuendelea katika mitaji yako ya biashara utaweza ukaitumia. Na kama wewe ni nyota ya mashuke au FR, unatakiwa utumie nambari 5 ndio namba yako ya bahati. 500 namba yako ya bahati, 5,000 namba yako ya bahati, 50,000 namba ya bahati, na namba zozote kama 500,000, 5,000,000 na kuendelea, hizo ni namba za bahati. Katika siti za mabasi pia pendelea kukata tiketi za namba ya bahati ili usiweze kupata matatizo kama ajali na mambo mbalimbali. Vile vile kama wewe herufi yako ni E au U, E au Q, wewe ni nyota ya Simba. E au Q ni wewe ni nyota ya Simba, namba yako ya bahati ni namba 4 na namba 1. Unisikilize kwa makini. Namba 1 ni namba ya bahati, namba 10 ni namba ya bahati, 10,000 ni nambari yako ya bahati, 100,000 ni nambari yako ya bahati, 1,000,000 ni namba yako ya bahati. Na vile vile kwa upande wa 4, 4,000 ni namba ya bahati, 22,000 ni namba ya bahati, 13,000 namba ya bahati, 130,000 ni namba yako ya bahati, 1,300,000 ni namba yako ya bahati. Kumbuka katika mwendelezo wa mahesabu haya ya herufi hii au nyota ya Simba, wataweza kufanya mahesabu yao wakajua namba zao za bahati, watakata tiketi za mabasi Mabooking, watafanya kila kitu, utaandika namba zako za magari na namba nyingine, unaweza ukabahatika ukakutana hata namba yako ya nyumba ikawa ni namba yako ya bahati. Kama wewe ni DP au K, tumia namba ya bahati namba 2 na namba 7. Utaitumiaje namba 2 na namba 7? Namba 11 ni namba ya bahati. 110 ni namba ya bahati. 1,100,000 ni namba ya bahati na kadhalika. Na vile vile kwa upande wa 7, namba 16 ni namba ya bahati, 7,000, 7,000,000, 700,000 na kuendelea ni namba zako za bahati katika mitaji yako ya biashara na namna utakavyoitumia mwenyewe. Na kama we ni CO au mapacha, tumia nambari 5. Nambari 5 ni kuanzia 500, 5 yenyewe, 5,000, 50,000 na kuendelea, 500,000, 5,000,000 na mabilioni huko, ambayo ukiyajumulisha unapata 5, pia ni namba yako ya bahati. Kama wewe herufi yako ni NBZ, namba yako ya bahati ni namba 6. Vile vile utatumia 6,000, unamwomba mtu 60,000, unamwomba 15,000, 51,000, 42,000, 600,000, 6,000,000 na kuendelea, utatumia katika mtiririko huo. Na vile vile kama wewe herufi yako ni AMY au nyota ya punda, utatumia namba ya bahati namba 9 na 9,000, namba 18, namba 27, namba 36 pia ni namba ya bahati, 54, 45, 900,000, 9,000,000 pia ni namba yako ya bahati, wapaswa uitumie kwa vizuri zaidi kwa kuanzisha mitaji. Kumbuka hii elimu ya unajimu nilikuwa naelezea namba za bahati. Namba za bahati ni muhimu sana. Unataka kuchukua mkopo benki, unaweza ukaandika namba yako ya bahati. Nataka 1,500,000. 1,500,000, ujue kabisa namba yako ya bahati hapo lazima ni namba 6. Na vile vile ukitaka 3,000,000 ujue namba yako ya bahati ni namba 3. Au herufi yoyote utakayoijumlisha ikatoka namba 3, kama namba 9 unaweza ukachukua milioni 27, ile ni namba 9 kwa watu wanaotumia namba ya bahati ambao ni punda na nge, namba yao ya bahati ni namba 9. Kwa hiyo tutazidi kueleweshana kuhusu elimu ya unajimu wa nyota na namba za bahati, jinsi ya kuzitumia. Kwa wale ambao watakuwa wamenisikiliza kwa haraka haraka hawajanielewa, basi watatupigia simu kwa nambari zetu 0713 3409 48, 0787 4321 48 na 0765 40 74 33. Pia namba ya 0713 3409 48 utatupata kwenye WhatsApp yetu kwa wale ambao wako nje ya nchi na sehemu mbalimbali wanaohitaji kutumia WhatsApp yetu. Pia kumbuka tafsiri za ndoto, utafata maelekezo kuweza kupata tafsiri yako ya ndoto. Endelea kufuatilia vipindi vyetu, utapata elimu kubwa na ufafanuzi na utajifunza masomo mengi ya elimu ya unajimu wa nyota kwa wale wanaopenda unajimu wa nyota na wale wanaofaidika na tafsiri za ndoto na mambo mbalimbali. Niwakaribishe ili muweze kwenda na mwendelezo wa vipindi vyetu vya Jumatatu, Alhamisi na Ijumaa. Mimi si mwingine ni Mnajimu Kuluthum.